Kwa sababu ninaamini tuko hapa kwa sababu ya neema na rehema zake. Hatuko hapa kwa sababu tuna akili au hatupo hapa kwa sababu tuna uwezo mkubwa, ni kwa sababu rehema na neema za Mwenyezi Mungu ndizo zimetuwezesha sisi leo kuwa hapa. Ukiona mtu unamueleza hoja za msingi, anaanza kutamani shingo lako alinyonge kukuua, hiyo ni roho ya shetani na haijaanza leo. Mkumbuke kwamba hata Yesu, watu walipojua tatizo moja la ukombozi, panapotokeza ukombozi na roho ya maangamizi huwa inanyenyuka. Kwa hiyo sisi kwetu la pekee sana tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake, kwa sababu ninaamini Mungu ana mpango na Tanganyika. Narudia, Mungu ana mpango na Tanganyika na anataka kurudisha neema na baraka zote za Tanganyika ambazo kinyume na matakwa za Watanganyika ziliondolewa na viongozi wachache na kupelekwa kwenye serikali ya muungano ambayo kimsingi sisi hatuna shida nayo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano hatuna shida nayo. Tunachotaka ni masuala ya Tanganyika yapate usimamizi wa serikali ya Tanganyika ili rasilimali za Watanganyika zitumike kwa fursa za Watanganyika. Huu ndio mpango wa Mungu. Hii mingine ni kikiri kikiri za watu. Mungu alitoa uhuru kwa Tanganyika na ataurudisha kwa kupitia serikali ya Tanganyika. Hiyo ndio imani yangu. Jambo la pili ni washukuru sana Watanzania wa dini zote. Tuko hapa nje sio kwa sababu sisi ni imara, ni kwa sababu ya sauti na ujasiri wenu wa kukemea majizi na majambazi haya ya rasilimali za nchi na kukemea ukandamizaji na ushikiliwaji wetu kinyume cha sheria na kutaka tuachiliwe mara moja. Hili ni kwa Watanzania wa ndani ya nchi na Watanzania wa nje ya nchi, pamoja na mashirika mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. We are indebted. Tunajisikia tuna gharama ya kulipa kwa kile mlichokifanya. Jambo la tatu, kabla ya kuzungumza, kwa sababu mengi amezungumza mwenzangu, nataka nitume salamu. Nilisema mwanzoni na ninarudia tena, hakuna kiumbe yoyote mwenye jeuri ya kunitisha au kunibabaisha kunitoa kwenye msimamo wangu. Ninasema iga hii ni mkataba wa kijambazi uliolenga kuiba rasilimali za Watanganyika wa sasa na vizazi vijavyo. Hili litafanyika juu ya maiti zetu. It's of our dead body. Tumelitolea maelezo bayana. Nilieleza siku ya kwanza, sikutaka dhamana. Dhamana hii ametupa kwa kutulagai, kwa sababu kwanza walituzuia tusionane na mawakili wetu. Mimi niwaambie ndugu waandishi wa habari, mimi nimekuwa muhanga wa huyu RCO. Ameninyang'anya vifaa vyangu for the first time. Jeshi la polisi limeninyang'anya vifaa vyangu. Nimetoka kununua simu na laptop, nina siku mbili tu na vifaa hivyo, na havihusiani na shauri lolote. Wameninyang'anya tena, wanasema wako kwenye uchunguzi. Maana yake wanataka nisiwasiliane na mtu yeyote. Wamevizuia, na sijui kwa nini wamevizuia. Jambo la tatu, anataka niwe na ripoti kila baada ya siku 7. Nimemwambia pale pale, nimekataa, sita ripoti. Na leo nawaambia waandishi wa habari, sita ripoti. Tumeshadhaminiwa na tulimwambia mbele yake akiwa na OCCID Mbeya kwamba hatutaki hayo masharti na hatuko tayari kufanya hivyo, kwa sababu nimekuwa nikiripoti ofisi ya Mbeya mwezi wa pili huu. Kwa hiyo nimeshamwambia Na ninamwambia tena kupitia ninyi kwamba nitasafiri kwenda popote Tanzania. Hana mamlaka ya kunizuia kwenda mahali popote, ni haki yangu ya kikatiba. Na nimekataa masharti yote, kwa sababu alinikamata kwa kuniteka, akaniweka kizuizini kinyume cha sheria, ameniachia kinyume cha sheria, anataka niripoti kwenye kosa ambalo silijui ni kosa gani. Kwa hiyo namwambia mimi Boniface Anyisile Kajunjumele Mwabukusi, sintakanyaga pale kituoni, labda niambie ameshakamilisha upelelezi, anataka kunipeleka mahakamani. Na nimewaambia wadhamini wangu wana haki ya kuandika barua ya kujitoa, kwa sababu ni bora nirudi lock up kuliko mateso na usumbufu naoupata. I'm ready to bear or to wear that shoes. Kwa hiyo kikweli, wafikishieni ujumbe wa Tanzania kwamba ninanyang'anywa kila kifaa ninachonunua cha kutumia na jeshi la polisi. Leo yeye anasema yeye hahusiki na hivyo vifaa, aliyeninyang'anya ni RCO wa Morogoro. Namuuliza kama aliyenikamata ni RCO wa Morogoro, kwa nini wao wamekuja kunihoji huku? Na kwa nini RCO wa Morogoro anitume mimi huku wakati yeye kumbe ana interest na vifaa vyangu? Kwa hiyo hilo mimi nilieleze bayana kwamba nilipewa hayo masharti, niliyakataa siku ya kwanza, wakatuzuia tusionane na wadhamini wala mawakili wetu, wakaongea nao kimya kimya, wakatupa dhamana kimya kimya, tunasimuliwa huko nyumbani, umepumzika ndio unasimuliwa masharti. Na nikawaambia wadhamini nimekataa, na leo asubuhi nimemwambia RCO nimekataa. Kama kuna tuhuma nipelekwe mahakamani. Ndugu wanahabari, toka ninyang'anywe vyombo vyangu vya kufanyia kazi, vyombo vyangu vya mawasiliano, sijui ninakosa gani.
Naomba, nimebahatika kufika jeshi la polisi leo. Nimewasindikiza jeshi la polisi huko. Ni rai yangu kwa ni mfumo mzima wa jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi wengine walitoka makao makuu kuja kuwahoji hapa. Sasa kuna jeshi la polisi Morogoro, kuna jeshi la polisi Mbeya. Jeshi la polisi ni taasisi moja, na ninaamini kwamba jambo hili liko kwenye mikono ya taasisi inayoitwa jeshi la polisi. Na hii ya kusema Morogoro, sijui Mbeya, huku nadhani kuna sheria, Police Ordinance Act, na kuna sheria nyinginezo, na jeshi la polisi ni taasisi. Ni rai yangu kwa jeshi la polisi, huyu ni wakili. Hii ndio ile inayosema psychologically hajui ameshtakiwa kwa nini mpaka leo, kwa sababu tunavyojua kosa la uhaini halina dhamana, na nimefanya utafiti wa kutosha, kosa la uhaini halina dhamana. Hata leo hawajaambiwa kwamba ni kosa labda la uchochezi au ni kosa la nini au hawana kosa, wanaachwa njia panda. Hiyo ni psychological torture. Sasa hii ndio maana nimesema niazidi kujenga hofu na chuki kwenye jamii. Rai yangu kwa jeshi la polisi, warudishe vifaa vya ndugu Mdude, vya wakili Mwabukusi, waendelee, kwa sababu mpaka leo hii ni wiki ya pili sasa, wameshindwa kueleza kwamba hawa watu wana makosa gani, ili watu waweze kufanya majukumu yao inavyohitajika. Na kama wanajua wamefanya makosa gani, chombo cha sheria kipo, wawapeleke mahakamani ili mahakama ifanye wajibu wake kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zake. Badala ya kuanza kujadiliana mtu kwa mtu, huyu kwa huyu, huyu atamrushia huyu, huyu atamrushia. Tusifanye michezo ya, singependa kutumia lugha hiyo, lakini niseme hebu tuache michezo ya kuigiza, michezo kama ya utoto utoto fulani hivi. Tuwe bold, jeshi la polisi. Na kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Ukisikiliza kauli ya IGP aliyoitoa tarehe 11, ukisikiliza kauli ya msemaji wa jeshi la polisi ndugu David Misime ya tarehe 12, ukisikiliza kauli za mawaziri mbalimbali walizotoa, ni serikali hii moja, lakini kauli kinzani, huyu anasema ya huyu kinzani, yani inaonekana serikali haifanyi kazi kwa pamoja. Ni mtu tu anaibuka labda na hasira zake au chochote anachohitaji. Hebu wafanye kwa pamoja hili jambo ndani ya siku moja mbili walimalize, kwa sababu mpaka sasa hivi unaweza kusema umemkamata mtu zaidi ya siku 10 sasa, Lakini hujui ni kosa gani. Hiyo ni psychological torture, na wanatakiwa waendelee na maisha yao kama kawaida. Ni rai yangu, jeshi la polisi kama jeshi la polisi wamalize jambo hili, aidha wapeleke mahakamani kwa kosa linalojulikana, au basi wawarudishie vifaa vyao waweze kuendelea na majukumu yao na harakati zao za haki za binadamu na harakati zao za kisiasa, na kama raia wa nchi wana haki yote ya kuisemea taifa lao kwa mujibu wa ibara ya katiba, ibara ya 26 kuilinda katiba yetu, na ile ibara ya 27 kuhusu rasilimali za taifa. Mwenyezi Mungu awabariki sana.